Tuko hapa leo kwa sababu mimi nilikuwa nimeahidi kwamba ningechangia Yanga na leo ndo nataka kutimiza ahadi, maana watu wasije wakaona mtu anatoa ahadi alafu hatimizi. Kwa hiyo leo ni siku ya kutimiza ahadi na mimi niko tayari sasa kuwakabidhi uongozi wa Yanga wa Bunge. Nitawakabidhi mchango wa shilingi milioni 1. Halafu pamoja na hayo nizungumze kidogo kuhusu timu hii. Zoezi hili la uchangiaji linaendelea, nami nichukue fursa hii kuwaomba sana sana Watanzania wote tuendelee kuichangia Yanga kama ambavyo huwa tunachangia matukio mengine. Yanga nao wako katika hali ambayo wanahitaji msaada, kwa hiyo tufanye hivyo. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kuhusu timu hii, wao wanajiandaa kwa ajili ya watu wengine sasa kutoa michango tarehe 15 mwezi wa 6 wana tukio Diamond Jubilee, wanawakaribisha sana wananchi wote, wana Yanga na wasio wana Yanga, kuichangia Yanga ili timu yetu iweze kufanya vizuri. Pamoja na hayo, michango yao iko ya tofauti, viwango tofauti, kwa maana ya kwamba wako watakaochangia milioni 10 wana sehemu yao ya kukaa, wanaochangia milioni 5 wana sehemu yao ya kukaa, kuna milioni 1 kwa watu 10, lakini pia kuna viti ambavyo mtu anaweza akakaa akalipa 100,000 na kuna viti unaweza ukakaa ukalipa 50,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukio hili limeandaliwa kwa ajili ya viwango vya aina zote. Wale wenye utayari wa kuchangia naomba wajitokeze kuichangia Yanga ili timu yetu isiwe katika hali mbaya. Kwa hiyo tukumbuke historia. Sasa hivi Simba tunafanya vizuri, lakini tukumbuke historia, Yanga imetubeba sana huko nyuma. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tujitokeze kwa wingi kutoka maeneo mbalimbali, lakini pia kwa wale watakaoshindwa kusafiri kuelekea Diamond Jubilee, ziko namna mbalimbali za kuchangia. Kuna kuchangia kwa simu, kuna kuchangia kwa benki. Kwa hiyo wale ambao hawataweza kwenda Diamond Jubilee, ni waombe sana waichangie Yanga kupitia hizo simu ambazo wao wameshazitangaza, lakini pia namba za benki ambazo wameshazitangaza na matangazo yao kadri yanavyokuja. Mimi kama mmojawapo wa viongozi ni waombe wenzangu tuungane kuichangia timu ya Yanga. Asanteni sana.
Club ya Yanga na kwa niaba ya kamati ya hamasa na michango ya klabu ya Yanga, tunapenda tuchukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa mchango wake na kuishi ahadi yake ambayo aliitoa ya kuichangia Yanga. Tumefarijika sana kwa namna ambavyo umekuwa mstari wa mbele kutuunga mkono kwenye zoezi hili, na ni kuahidi tu kwamba utaratibu uliowekwa katika klabu ya Yanga ni kwamba hakuna fedha inayoshikwa mkononi. Kwa fedha hii sasa hivi inakwenda kuingia benki na utapata slip yako kutoka benki ya CRDB kuonyesha kwamba umechangia klabu ya Yanga. Kubwa tu ambalo nataka niliseme ni kwamba naendelea kuhamasisha wanachama na washabiki wote wa Yanga waendelee kuichangia timu yao. Sisi hatuombi, Yanga sio ombaomba, ni wanachama wanaichangia timu yao. Kwa hiyo naendelea kuhamasisha wanachama wote kuichangia timu yao, na kama ilivyosemwa tarehe 15 mwezi wa 6 tuna tukio kubwa ambalo linaitwa Kubwa Kuliko, ambalo nchi nzima itatikisika siku hiyo ya Jumamosi, ambako tutakuwa tuna takriban ya watu zaidi ya 2500 washabiki wa Yanga kuja kuiunga mkono timu yao, ambako katika tukio hilo tutaanza mapema kabisa asubuhi na tumeweka viwango vya kumgusa kila mtu. Tumeanza shilingi 50,000 kuna kiti chake, 100,000 kuna kiti chake, lakini tuna meza shilingi milioni 1, tuna meza shilingi milioni 5, tuna meza shilingi milioni 10. Lakini pia tumeweka utaratibu mzuri wa namna bora ya kuweza kulipia kwenye 50,000 na kwenye 100,000 na kwenye milioni 1. Unaweza kulipia kupitia Time Ticket ambako tumetoa namba zinasambaa hivi sasa kupitia katika Tigo Pesa, Airtel Money na M-Pesa. Lakini vile vile unaweza kulipia kupitia benki ya CRDB kuanzia milioni 5 mpaka milioni 10. Kwa naendelea kuwaomba na kuhamasisha washabiki na wapenzi wa Yanga, huu ndio muda sasa wa kuijenga timu yenu, na zoezi linaendelea hivi sasa baada ya ligi kumalizika leo itakuwa ni zoezi la usajili. Sasa kile ambacho mlikuwa mnakisubiri kwa hamu muda wake ndio huu. Wale wenye kadi zile 1500 za milioni milioni ndio muda sasa kwenda kudeposit, na mwisho wa kadi zile ni tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2019. Tunashukuru sana wabunge wote, mashabiki wa Yanga kwa namna ambavyo mmejitolea, na tunakushukuru zaidi Mheshimiwa Naibu Spika kwa uzalendo mkubwa ulioonyesha kwa klabu ya Yanga. Mwenyezi Mungu akubariki na akujalie afya, na tunakuombea kazi njema katika majukumu yako ambayo unaendelea kuyatimiza. Sisi kama klabu ya Yanga tunakushukuru sana, tuko pamoja. Asante sana.